Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Mamake Mama. Baada ya kutoka kwa yule mganga, sikuwa na namna zaidi ya kurudi nyumbani kwangu. Lakini hapo sasa niliingia katika maisha ya mashaka ambayo sikujua nini hatima yake. Kuna dalili nilianza kuziona moja kwa moja, nikawa mtu wa kujiuliza iwapo ni matatizo ya kisaikolojia yananikabili ama ni ukweli kuna kitu kilikuwa kinatokea. Yaani, nilianza kuamka nikiwa nawashwa mgongo na wakati mwingine kichwa kikiwa kinaniuma sana. Baada ya hali hiyo, nikaanza kuota kuwa nimezungumza na watu wengi kwa muda mrefu, kisha asubuhi naamka koo likiwa linaniuma sana. Hali hii ilikuwa inanishangaza sana. Wakati hali hii ikinikabili, lile tukio la nduguze Jasimini kuja nyumbani liliisha. Baba mwenye nyumba naye wala hakunieleza kuhusiana na kuhama kama mkewe alivyokuwa amenieleza awali. Naam, ikawa usiku, ikawa mchana, siku zikazidi kuhesabika. Hatimaye ukafika ule muda wa kulazimika kumsaka mchawi wangu, kwa sababu hali ilikuwa mbaya zaidi ya kawaida. Siku hii nilishituka usiku wa manane, nikasikia sauti kama zinanong'ona ndani ya chumba changu. Niliketi kitako nikasikiliza kwa makini, kweli zilikuwa ni sauti katika chumba changu na si kwinginepo. Nikaiendea taa na kuiwasha, sauti zile zikatoweka. Nilipoizima zikarejea tena. Ndugu zangu, hii hali ilinipa mateso ya hali ya juu sana. Nikafikiria sana ni kitu gani nifanye. Wakati nafikiria nini cha ziada ambacho naweza kufanya, mara nilipata mgeni usiku mnene. Huyu hakupotea nilipowasha taa, aliendelea kuwepo. Alikuwa ni binti mrembo sana, lakini usoni alikosa tabasamu ambalo huenda lingeukamilisha urembo wake. Sasa nilikuwa nimeanza kuwa sugu. Matukio kama haya nilikuwa nimeanza kuyazoea, japokuwa yalinikondesha sana. Ujio wa binti huyu nilijua utaniongezea mateso, lakini haikuwa hivyo. Huyu alikuwa amekuja kivingine. Alijongea hadi nilipokuwa nimeketi kitandani.
Naweza kukaa pamoja nawe?
Aliniuliza. Sasa alitabasamu kidogo. Sikumjibu kitu chochote, naye hakufanya lolote. Akaniuliza tena anaweza kukaa pamoja nami. Nikasogea akaketi.
Naitwa Bi Mariam na kutambua kuwa wewe ni Ngomeni, mfalme wa falme za giza.
Alijitambulisha na kuendelea kuzungumza. Nilikuwa namsikiliza tu.
Wewe ni kijana kama nilivyo mimi. Sijui kama tunalingana umri ama mimi ni mkubwa au wewe, ila hiki sicho kilichonileta, bali nimekuja kwa ajili ya kusema na wewe. Ikiwa utatii basi itakuwa vyema, lakini kama ukiona kwako ni kawaida tu, basi nitakuwa nimefikisha nilichopenda kufikisha.
Akasita kidogo kuzungumza, akanigeukia na kunitazama.
Ngomeni, unapenda kuwa katika hali hii?
Aliniuliza. Nikatikisa kichwa kukataa.
Hata mimi najua hupendi, na mimi sikupenda kabisa kuwa hapa. Nilikuwa katika mizunguko yangu kutafuta wateja hapa duniani. Nimeona nipite kwako kukueleza kuwa hautatoka katika ufalme huu ikiwa utaendelea kubaki kama ulivyo.
Alisita, akajikohoza kidogo na kuendelea kunieleza mambo mengi sana. Alinielezea kuwa mama yake mama yangu ndiye chanzo cha haya mambo yote. Alinieleza kuwa ni yeye ambaye tunachangia naye jina, na japokuwa katika ulimwengu halisi hayupo hai, lakini katika ulimwengu wao wa giza yupo hai na yupo katika dakika za mwisho za maisha yake.
Ukisikia dakika za mwisho katika ulimwengu wa giza ni mwaka mmoja ama miwili, siyo dakika kadhaa. Hivyo natakiwa kufanya vyovyote niwezavyo kukutana naye nimrudishie jina lake. Kauli za huyu dada zilinishitua sana. Nilitamani kuuliza, lakini alionekana amejiandaa kwa ajili ya kuzungumza yeye tu.
Sikiliza kaka yangu, hali uliyonayo kwa sasa ni hatari sana kwa mwanadamu. Hauishi kama wengine. Wewe ni kivuli tu kinachoishi, na hiyo ni hatua ya mwisho kabisa kabla haujapotea duniani.
Alizidi kupigilia misumari iliyoniumiza sana. Aliendelea kusema mengi sana, huku akirudia kuniambia kuwa jina nililopewa halikuwa sahihi kwa ukubwa huu na bibi yangu, yaani mamake mama, alikuwa anatapatapa ni nani wa kumwachia mikoba yake. Na kama bahati, mama yangu mzazi akanipatia lile jina ambalo liliambatana na bibi kujiingiza katika maisha yangu, kuyafanya anavyotaka na kisha kunirithisha uchawi wake. Kwa mara ya kwanza yule binti akaniachia nafasi ya kuzungumza. Mariam, nakuomba sana unisaidie kuepukana na haya, nakuomba sana tafadhali, nilimsihi. Hapa sasa akacheka na nikaliona jino lake la dhahabu likimetameta.
Nikiamua kukusaidia basi nakuwa nimejitoa muhanga kufa ama kupona, na dalili za kufa ni kubwa kuliko zile za kuishi.
Akasita, akanitazama kwa masikitiko.
Lakini sasa niko tayari kufa, nitakusaidia, lakini kama nilivyo mimi tayari kufa, na wewe ni lazima uwe tayari kufa, japokuwa ukiwa makini kabisa, hautakufa bali utaishi.
Alinijibu kwa utulivu sana, kisha akasema maneno ya mwisho na kutoweka.
Ngomeni, kesho nitakuja kuzungumza nawe zaidi, lakini uwe tayari, yanaweza yasiwe mazungumzo tu bali vita. Jiandae, siyo vita ndogo. Jiandae kupigana kwa sababu unajipigania wewe na kizazi chako chote kitakachofuata.
Baada ya maneno hayo, giza lilitanda na kisha mwanga ukarejea tena. Bi Mariamu hakuwa ndani ya chumba changu tena. Hofu ikaniingia. Nilikuwa sijakumbwa na ndoto, bali nilikuwa nimezungumza na jini siyo jini, mchawi siyo mchawi. Sijui nimuiteje, lakini nilikuwa nimezungumza na Bi Mariamu aliyeahidi kunisaidia. Kwa wakati ule, huu ulikuwa msaada mkubwa sana kwangu. Nisingeweza kuukataa msaada huu kwa wakati huu, kwa sababu nilikuwa niliyezidiwa. Yale maneno ya kujirudia rudia ya kunieleza kuwa natakiwa kujiandaa na vita, sikujua kama yalikuwa na maana kubwa kiasi kile. Usiku uliofuata kweli hayakuwa maongezi tu, bali tulikuwa tunaingia vitani, na katu sitakuja kusahau maisha haya. Naam, vita ya mamake mama dhidi ya Ngomeni na Mariamu ndiyo kwanza imeanza. Je, nini kitatokea? Tafadhali endelea kufuatilia mkasa huu. Naam, huo ndio mwisho wa sehemu hii ya 11 ya simulizi hii ya maisha inayoitwa Mamake Mama. Msimuliaji katika simulizi hii ninaitwa Hilali Alexander Ruhundwa. Unaweza kunipata kupitia simu nambari 0713 33 83 55. Mwandishi wa simulizi hii ni George Iron Mosenya. Unaweza kumpata kupitia simu nambari 0655 72 73 25. Hii ni Mamake Mama.